Aliyetangulia kuwekwa duniani ni mwanaume. Kwa hiyo ndo anajua chakula kinapatikana wapi. Siku mwanamke alipoleta chakula nyumbani, walifukuzwa bustanini. The day you allow your wife to bring food at your table, sahau bustani. You have more power in your house when you have money. Hata mwanamke akwambia hivi, mimi nakutii kama ulivyo, nilikupenda wewe, sijazipenda hela zako. Anakudanganya. Bro, anakudanganya. Bro, never believe that statement. Hiyo statement inakaga miezi 4 5 tu. Baada ya hapo, mwangalie wenzako wanapopambana. Jitahidi na kuombea na wewe pambana. Kauli za mwanzoni utasikia na kuombea na wewe upambane, Mungu atakusaidia mwanaume wangu, utafanikiwa. Kauli za mwanzoni zinakuwa maombi. Kauli zinazofuata, yaani mimi hata sielewi sitafanyeje. Kauli inayofuata unakuja kuisikia kwa shoga yake au kwa mme wake, shoga yake ambaye ni msela wako. Mwanangu najua shemeji analalamika. Money will give you ability to put limits in your house. Taweka break. Huwezi kuweka break kama uweki chakula. Bro, wewe ukiwa uweke hela mezani, nakwambia mimi, utaambiwa ukajenge Mburahati wakati unatamani kuishi Goba. Nini? Sasa ndio katafuta kiwanja, utafanyaje? Na kule katafuta kiwanja kwa influence ya shoga yake. Lakini wewe